Ikiwa ni mapema kabisa tayari semaji la machampioni watetezi Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally akiwa ametembelea kunako soko la hapa CCM Kirumba, na tayari kama unavyoweza kuona nyomi ikiwa imekithiri hapa. Wote ni wana Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla ambao wamekuja kutazama ni kipi ambacho kinajiri mara hapa na msemaji huyu ameandaa nini kwa ajili ya mashabiki wa soka na wana Simba kwa ujumla kuelekea mchezo wa nusu fainali ambao wanataraji kupepetuana dhidi ya Young Africans kwenye hatua nusu fainali kwenye dimba la CCM Kirumba mnamo tarehe 28 mwezi huu. Yote ni kusubiri na kuona itakuwaje, lakini kwa hamasa na kile kinachojiri, karibu uweze kutazama na kujionea kile kinachoendelea mahala hapa tayari na masamasa kutoka kwa mashabiki na watu tofauti tofauti zikiwa zinaendelea. Mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamejitokeza hapa na wakionyesha namna ambavyo wako na mapenzi ya dhati na semaji la kimataifa, semaji la CAF Bwana Ahmed Ally anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, kwa kile kinachojiri kutokea hapa Mwanza, basi utaendelea kupata hapa hapa kupitia televisheni yako pendo kabisa na pekee ambayo inakupatia matangazo haya moja kwa moja kupitia kurasa zetu za YouTube kwa maana ya Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Yes, nyuma ya kamera akiwamo Bruno Karolela, mbele yako ni Bombo Nixon kwa mara nyingine tena. Hii ni Ayoma Media. Karibu.
Mnyama mpe ndonga. Mpe ndonga.
Hatari nzito.
Sisi lazima tufanyeje? Tutimize lengo lililotufanyeje? Lililotuleta.
Lengo ambalo limetuleta hapa Mwanza hapa Kirumba ni kutinga fainali. Ndio lengo letu na tunakwenda kuitimiza inshallah tarehe 28. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara wa matunda hapa Kirumba, ikifika Jumamosi funga biashara yako ya matikiti, tukutane pale uwanjani.
Sasa saa 2 kama uwanja utakuwa umekubalika kuruhusiwa sitakuwa wote.
Ila muhimu tiketi nunua mapema ili kuepusha usumbufu.
Sawa sawa.
Sababu kuna foleni mbili, kuna foleni ya kununua tiketi na kuna foleni ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tununue tiketi mapema ili tubakishe foleni moja tu ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Haina noma.
Na tuje kwa wingi tukamnyoe mtu.
Yaani lazima afe.
Msiba mzuri ni wale ambao una watu wengi wa kuzika. Tunaenda kumzika mtu huyo.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Wewe ndio kiongozi wao hapa?
Ndio.
Ndio kiongozi? Basi wahamasishe wana Simba hapa kwamba tukutane Kirumba pale.
Sawa sawa.
Alafu si unatembea tu kwa miguu.
Ndio.
Kwa unafungua biashara, unauza matikiti mpaka mchana mchana hivi.
Ndio.
Saa 7 hivi.
Ndio.
Unapata wali mzuri na sato ya kutosha.
Ndio.
Unakuja kushangilia pale.
Haina noma.
Mapema tu Kibu anaweka.
Hatari nzito.
Sisi lazima tufanyeje? Tutimize lengo lililotufanyeje? Lililotuleta.
Lengo ambalo limetuleta hapa Mwanza hapa Kirumba ni kutinga fainali. Ndio lengo letu na tunakwenda kuitimiza inshallah tarehe 28. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara wa matunda hapa Kirumba, ikifika Jumamosi funga biashara yako ya matikiti, tukutane pale uwanjani.
Blaza, saa 2 kama uwanja utakuwa umekubalika kuruhusiwa, tutakuwa wote.
Ila muhimu tiketi nunua mapema ili kuepusha usumbufu.
Sawa sawa.
Sababu kuna foleni mbili, kuna foleni ya kununua tiketi na kuna foleni ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tununue tiketi mapema ili tubakishe foleni moja tu ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Haina noma.
Na tuje kwa wingi tukamnyoe mtu.
Yaani lazima afe.
Msiba mzuri ni wale ambao una watu wengi wa kuzika. Tunaenda kumzika mtu huyo.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Wewe ndio kiongozi wao hapa?
Ndio.
Ndio kiongozi? Basi wahamasishe wana Simba hapa kwamba tukutane Kirumba pale.
Sawa sawa.
Alafu si unatembea tu kwa miguu.
Ndio.
Kwa unafungua biashara, unauza matikiti mpaka mchana mchana hivi.
Ndio.
Saa 7 hivi.
Ndio.
Unapata wali mzuri na sato ya kutosha.
Ndio.
Unakuja kushangilia pale.
Haina noma.
Mapema tu Kibu anaweka.
Sana Mwanza.
Asante sana bwana. Ndio. Ndio.
Naipenda.
Lazima uonekane kile kideo. Hiyo imeisha hapa.
Lazima anyolewe. Lazima anyolewe. Mayele hana nafasi kwa Inonga.
Kuna Inonga, kuna Josh. Unaona bwana, kuna Wawa, kuna Kennedy Wilson. Hatari hiyo kaka.
Sawa sawa. Ndio.
Hatari nzito.
Sisi lazima tufanyeje? Tutimize lengo lililotufanyeje? Lililotuleta.
Lengo ambalo limetuleta hapa Mwanza hapa Kirumba ni kutinga fainali. Ndio lengo letu na tunakwenda kuitimiza inshallah tarehe 28. Kwa hiyo nyinyi wafanyabiashara wa matunda hapa Kirumba, ikifika Jumamosi funga biashara yako ya matikiti, tukutane pale uwanjani.
Blaza, saa 2 kama uwanja utakuwa umekubalika kuruhusiwa, tutakuwa wote.
Ila muhimu tiketi nunua mapema ili kuepusha usumbufu.
Sawa sawa.
Sababu kuna foleni mbili, kuna foleni ya kununua tiketi na kuna foleni ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tununue tiketi mapema ili tubakishe foleni moja tu ya kuingia uwanjani.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Haina noma.
Na tuje kwa wingi tukamnyoe mtu.
Yaani lazima afe.
Msiba mzuri ni wale ambao una watu wengi wa kuzika. Tunaenda kumzika mtu huyo.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Wewe ndio kiongozi wao hapa?
Ndio.
Ndio kiongozi? Basi wahamasishe wana Simba hapa kwamba tukutane Kirumba pale.
Sawa sawa.
Alafu si unatembea tu kwa miguu.
Ndio.
Kwa unafungua biashara, unauza matikiti mpaka mchana mchana hivi.
Ndio.
Saa 7 hivi.
Ndio.
Unapata wali mzuri na sato ya kutosha.
Ndio.
Unakuja kushangilia pale.
Haina noma.
Mapema tu Kibu anaweka.